Wanawake tukishaingia kwenye ndoa tunakuwaga na ule moyo wa kupenda na kukubaliana na kila kitu. Kwa hiyo tukishafika hatua ya kukubali kila kitu tunaanza kuvumilia, ila kuna hatua inafika unachoka, basi moyo unasema basi. Tena niliyakanyaga vibaya. Yaani mimi niliyakanyaga vibaya mno. Sijui hata nisemeje. Yaani katika sehemu ambazo nilikosea, pale nilikosea. Ila sema wote wawili walikuwa wenda wazimu. Yule mwa kwanza hakuwa tu mlevi na mvuta bangi, ila alikuwa mwehu kwa sababu alikuwa akikasirika anaenda kukaa kwenye matakataka.
Huyo mume wako
Wa kwanza anaenda kukaa jalalani akikasirika. Sasa unaona jinsi gani mtu alivyokuwa na mpungufu.
Yaani uko naye ndani, akikasirika
Tukizinguana kidogo akikasirika anaenda kukaa kwenye jalala. Matakataka kabisa pale anakaa juu.
Amekuacha ndani.
Uko ndani wewe unamtafuta unamkuta. Hai, unamkuta yuko juu ya matakataka. Yaani hapo haongei, yani kununa, yani ni kitu kwake kilikuwa kama ndo starehe yake. Yaani baada ya nune mwanamke alikuwa anuna mwanaume. Makasiriko anayo masaa yote. Yaani wewe kucheka mpaka uone jino lake. Ilikuwa shughuli. Mpaka mimi sasa unajua ile kuishi na mahusiano. Kwaona mimi nikawa kitu kucheka hakipo kwangu kusema ukweli.
Kwamba bwana nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto geti kali. Naweza kula ugali na kachumbari, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari, kachumbari.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Baada ya kuachana na yule mwanaume wa kwanza, labda ulikaa muda gani hadi ukampata mwanaume mwingine wa pili na ukaingia naye kwenye mahusiano?
Nilikaa kama miaka miwili ndio nikaja nikaingia kwenye hiyo ndoa nyingine, Ndoa ya pili.
Ndoa ya pili.
Tukaelewana, nikafunga naye ndoa, japo mama yake alionyesha tayari yani udhaifu kabla hata mimi sijaingia ndani ya ndoa. Hakuja hata kwenye harusi.
Yaani kwamba yule mama mkwe hakukubali wewe.
Mama mkwe, ndugu zake, yani walikuja ndugu wachache, lakini ndugu upande wa yani watoto waliozaliwa na mama yake wote sijawaona, ni ndugu wa tumbo moja hawakuhudhuria. Kwa hiyo nilichoangalia mimi mtu mzima tayari nishakuwa mtu mzima, japo kiumri nilikuwa bado mdogo. Yule jamaa ni mtu mzima, mimi sio mke wake wa kwanza. Kwa hiyo tayari sisi uwezo wa kucontrol maisha yetu tunayo. Yeye mwenyewe ndo anajua historia yake, alikotoka huko, alikuwa anaacha wanawake wangapi na vipi na vipi. Hana. Yaani niliolewa na mtu ambaye hakuna kitu duniani kibaya ambacho hafanyi. Hakuna kitu kibaya hapa duniani ambacho yeye hakifanyi. Na mimi nilikuwa mbishi jamani. Yaani sio mbishi. Kwanza nafsi yangu nilikuwa naona aibu kuachika kwa yule mwanaume, nitaonekana mimi mkorofi.
Mwanaume wa pili.
Ehe, cha pili nilikuwa nampenda yani sana, kiasi kwamba mimi nikiwa nikifumania na mwanamke naumwa na hospitali ugonjwa hauonekani. Yaani naumwa homa ya mapenzi. Ushaugua homa ya mapenzi wewe? Yeye kuugua, mimi nishaiugua hiyo homa ya mapenzi chini ya mara 20 mara 30.
Homa ya mapenzi.
Homa kabisa, unaumwa unaenda hospitali, homa kabisa, ni mwili unatetemeka. Unaenda hospitali unapimwa, huna chochote. Umeona, lakini ni ile mapenzi na mtu, alafu mbaya zaidi kwenda kumfumania, unajua. Yaani unamfuma live mpaka anakuambia kabisa sitaki uwe na rafiki mwanamke. Ukiwa na rafiki yote mwanamke namchukua, na kweli ikitokea na rafiki mwanamke anamchukua anatembea naye. Yaani ni mtu ambaye uhuni, yeye ni yeye, yani wewe kukuumiza, yani ajali. Unaelewa sijui vizuri. Mbaya zaidi sasa akaingia kwenye section ya kuoa. Anaoa mwanamke, baada ya miezi miwili anamwacha, ananifuata mimi. Mimi naye nilivyokuwa zunda sasa, kwa sababu yule mwanaume tayari nilikuwa na upendo naye. Kwa hiyo yeye akitamani kuwa mwanamke mwingine, ananichukua mimi, ananiambia nataka nibadilishe nyumba. Kwa hiyo twende nikupeleke nyumbani kwenu, nikishabadilisha nyumba anakuja kukufuata.
Ananichukua mimi anarudisha nyumbani, yeye huku anaoa, anachukua mwanamke anaingiza kwenye ile ile nyumba. Anaishi naye mwanamke. Sasa kwa nini alikuwa anaacha kila baada ya miezi miwili? Yaani mwanamke akikaa naye mwezi mmoja tu, mwezi wa pili hamtaki tena yule mwanaume. Kwa sababu anagundua muhuni, hajui naye kutunza, ana pesa lakini hajui kutunza mwanamke. Mimi mpaka chupi za nyumbani, chupi za ndani niko naenda kuchukua nyumbani kwetu. Nguo nzuri naenda kununua nyumbani kwetu, lakini na mwanaume ambaye ana pesa. Pesa zake yeye ni anasa, kwenda kwenye mastarehe, mamuziki, kuchukua wanawake, kunywa pombe.
Ulidumu naye kwa muda gani?
Yaani yule tumesumbuana mpaka 2004 nafikiri. 2004 hivyo fika 2004, binafsi nikanyanyua mikono juu sasa. Familia yangu ilishanyanyua mikono juu ikaniachia nihangaike naye mwenyewe. Wote walishamkataa na walishamchoka. Basi tena huyu basi. Wakisikia tu nimeenda nao ndio walikuwa wanalia kwa sababu alikuwa jamaa mpigaji, anapenda kupiga ngumi wanawake. Alikuwa anafanya vitu vichafu hadharani. Yaani alikuwa na kashfa mbaya nyingi. Umeona? Kwa hiyo familia yangu jinsi ilivyojiweka kiheshima na huyu mtu unakuja kuoana naye matabia yake yalivyojulikana, basi ilibidi familia yangu mimi iseme basi, huyu mwanaume basi. Kwa hiyo mimi nikawa na upendo tu uliobaki. Kwa hiyo sio kwamba mwanaume mzuri, ila upendo ndio unanitesa, naendelea kuishi na huyu mwanaume. Umeona, mwanaume ambaye akijibizana na mamake, mamake akimwambia mimi sina radhi na wewe, na yeye naye anavua nguo. Serious. Mamake akisema wewe nitakutolea radhi, anamwambia haya, kabla hujanitolea mimi radhi, anza mimi kwanza. Anavua nguo zote na anabaki uchi.
Mtoto.
Anaambia haya, niangalie na mimi nishakumwagia radhi. Unataka kunivulia nguo? Ona vya kwangu kwanza. Hivi yani. Mama yake mzazi. Yani Hapo.
Ulikuwa unashuhudia?
Unashuhudia hivyo, anakuja kugombania sehemu ambayo tunaishi. Umeona? Kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi nyumba iko ndani ya ile hoteli na ni ile gesti yake. Kwa hiyo yule mama na mwanae wanagombania zile hela zinazopatikana. Mama anataka ashikilie yeye achukue zile hela zote, na mtoto naye anataka kushikilia ile hoteli achukue hela zote. Kwa hiyo ukawa wanagombania hapo. Ugomvi wao ukawa wishi kwenye swala zima la nini? La pesa. Ndio maana yule mama alikuwa hataki mwanae aoe mwanamke yoyote, anataka abaki peke yake ili zile pesa atumie yeye na yule mtoto wake. Anajua akioa mke labda atamshawishi fanya kazi hii, fanya biashara hii, pesa zako weka. Umeona? Hajui kwamba mwanamke alikuwa anaolewa anapata mateso, hata chupa 2000 anunuliwi na huyu mwanae. Zaidi ya mwanae hela zake zinaishia anasa tu. Na wala akupi shika hizi pesa nishikie, hakuna hicho kitu. Yaani kitu kinahusika na pesa kilikuwa chake tu mwenyewe. Matumizi hayo ya kula, mimi nilikuwa napika chakula na kanacho siku tatu. Nikienda nikipewa hela kwetu, napika chakula ndani cha siku tatu. Kumbuka nilikuwa na mtoto. Kwa hiyo nakaa siku tatu tunadunduliza kile chakula tunakula kwa magendo. Mwanaume ukatoa hata hajulikani yuko wapi. Umeona? Na ukimpigia simu wanapokea wanawake kabisa, wanapokea. Na bosi mbona leo uko nyumbani, tulia si tule raha. Serious, yani unajua vile vitu ambavyo sikuvitegemea ndio nikawa nakutana navyo, yani vitu vya kuumiza vilivyopitiliza.
Yaani unampigia simu mume wako?
Nampigia simu mume wangu, alo, anapokea mwanamke. Mwanamke anakuuliza wewe nani? Naambia mimi mke wake, naomba niongee na mume wangu. Ah, wewe si umeolewa, uko nyumbani. Kaa tulia, si tule starehe huku. Unataka nini kumpigia simu mume wako? Wewe vipi? Tulia. Anakuja yule mwanaume sasa, anaambia mke wako akapiga simu, anapiga yeye. Sasa alo eh. Sasa kwa sababu umemjibisha huyu mwanamke, nisikukute nyumbani kwangu. Nikikukuta na kubomoa uso huo, familia yako ikitaka kuja kukujua wewe ni nani, watapanda ngazi wakuangalie kwa juu, ndo wataona ni nani, jinsi sura yako utavyoharibu. Hivi anakuambia unafanyaje? Na unajua kabisa ni mkorofi, ni mtu ambaye tunadundana kila siku. Unabeba virago unarudi tena nyumbani.
Na unakimbia maana yake nyumbani kwa sababu ya vitisho.
Ukirudi nyumbani ule muda unaorudi sio anakuja kukubembeleza, anaoa. Mimi nimeolewa naye nikiwa naye mikononi mwangu ameoa wake 9. 9 yani. Usijui unaelewa? 9 wanawake 9.
Uko naye na ameoa wanawake
9. Yaani mbona sijapewa talaka hata moja.
Unajua wakati mwingine mkiona wanawake wanaolewa sana, sio wametokea wanaume watano sita, msiwalaumu. Wanawake tukishaingia kwenye ndoa tunakuwaga na ule moyo wa kupenda na kukubaliana na kila kitu. Kwa hiyo tukishafika hatua ya kukubali kila kitu tunaanza kuvumilia, ila kuna hatua inafika unachoka, basi moyo unasema basi. Tena niliyakanyaga vibaya. Yaani mimi niliyakanyaga vibaya mno. Sijui hata nisemeje. Yaani katika sehemu ambazo nilikosea, pale nilikosea. Ila sema wote wawili walikuwa wenda wazimu. Yule mwa kwanza hakuwa tu mlevi na mvuta bangi, ila alikuwa mwehu kwa sababu alikuwa akikasirika anaenda kukaa kwenye matakataka.
Huyo mume wako
Wa kwanza anaenda kukaa jalalani. Sasa unaona jinsi gani mtu alivyokuwa na mpungufu.
Yaani uko naye ndani akikasirika,
Tukizinguana kidogo akikasirika anaenda kukaa kwenye jalala. Matakataka kabisa pale anakaa juu.
Amekuacha ndani.
Uko ndani wewe unamtafuta unamkuta. Hai, unamkuta yuko juu ya matakataka. Yaani hapo haongei, yani kununa, yani ni kitu kwake kilikuwa kama ndo starehe yake. Yaani baada ya nune mwanamke alikuwa anuna mwanaume. Makasiriko anayo masaa yote. Yaani wewe kucheka mpaka uone jino lake. Ilikuwa shughuli. Paka mimi sasa unajua ile kuishi na mahusiano. Kwaona mimi nikawa kitu kucheka hakipo kwangu kusema ukweli.
Labda ulikuwa unamkwaza sana.
Mimi nimekuja kuchekeshwa na Sajuki. Haki ya Mungu Sajuki kanikuta mimi sijui kucheka. Serious yani nakwambia kabisa. Mimi naolewa na Marehemu Sajuki mimi sijui kucheka. Yaani ile kucheka kunini yeye akawa anajaribu kuniweka katika hali angalau niwe na tabasamu, niwe nacheka.
Manake alikuwa ni mwanaume ambaye yani anajua mapenzi ni nini na namna ya kuishi na mwanamke ni nini, namna ya kumhandle mke.
Lakini na aligundua zile stories nilizokuwa namhadisia mahusiano, akagundua kwamba huyu mahusiano pia yamemuathiri. Yamemuathiri kwamba hakupata tabasamu ndani ya mtu yoyote aliyeishi naye. Sio mume wake wa kwanza wala mume wa pili. Hawa wanaume wote hawakumpa kitu kinaitwa tabasamu, yaani hawakumpa furaha. Kwa hiyo ina maana kitu furaha yeye hakijui. Na ni kweli nilikuwa sijui kitu furaha kwenye mahusiano. Umeona? Mimi hata mahusiano hii kuanza shughuli, kifika wakati wa kulala ndo mke na mume ni shughuli, yani sifurahi lile tendo, yani naona kama naumizwa tu. Umeshanielewa, kwa sababu ya kule nilikotokea. Yaani hakuna aliyekuwa ananitreat vizuri kwamba mimi ni mdogo. Umeelewa, nimeolewa msichana yani mdogo ambaye bado bikra. Kwa hiyo kuna jinsi ya mtu kunitreat, kunishawishi ili niweze kukubali kufanya lile tendo la mapenzi. Sometimes anaingia kama anakubaka vile, haulizi chochote, yani anakubaka kabisa, anataka nguo ya ndani na kuvua kinguvu. Kwa hiyo sikuwa nalifurahia zaidi, nilikuwa naumizwa. Ushaelewa?
Sawa. Kwa hiyo yule mwanaume wa kwanza yule ambaye alikuwa mkikasirimu, yani mkikorofishana anaenda kaa kwenye jalala. Kwa hiyo alikuwa hakupigi?
Nilikuwa mimi namzidi, sababu kusema ukweli maisha yangu kukua kwangu mimi ilikuwa kwenye swala la ngumi ni mkorofi, kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea, yani siwezi kubishana, sio muongeaji. Kwa hiyo hasira zangu zote nilikuwa namalizia kwenye ngumi. Kwa hiyo kwenye kudundana nilikuwa niko vizuri. Sasa jamaa alivyo alikuwa mwembamba mwembamba. Kwa hiyo tulikuwa tunalingana fulani hivi. Kwa hiyo ikifika hatua amekunja ngumi, jua tunazichapa mpaka watu waje kutugombelezea.
Ndio maana jamaa alikuwa anakimbilia kwenye majalala.
Kwa sababu anajua kabisa akianzisha mtiti wa ngumi, kwanza ngumi zangu mimi zilikuwa haziishi. Alafu nilikuwa napata nguvu, sijui ni shetani au vipi, naweza nikanyanyua kitu friji kama la kilo 200 hivi naweza kulinyanyua zile nguvu, alafu nanyanyua namrushia yeye.
Friji.
Kwa hiyo hata yeye ile kugombana akawa anajua kabisa huyu jamaa kugombana naye iwe tofali, iwe TV, iwe friji, iwe jiko, anabeba chochote ananirushia. Kwa hiyo ina maana kugombana naye huyu ni kujiumiza. Yupi sasa? Yule wa kwanza. Kwa hiyo ilibidi akikasirika ndo anafanya vituko vyake vingine vingine, ameenda kukaa kwenye majalala, yaani anafanya vitu vingi ambavyo vya kukukera tu akikasirika.
Kwa hiyo
Huyu wa pili sasa
akikaa kwenye jalala kule, hasira zikiisha narudi ndani.
anarudi, lakini ndo ananuka jalala. Ananuka jalala. Na alizidisha kufanya hivyo baada ya mimi kuwa nakaa nyumbani na yeye anakaa nyumbani kwao. Kipindi ambacho tayari tuna mfarakano, tunaanza kugombana kwa ajili ya mambo ya talaka. Ndo alizidisha sana kukaa kwenye vishimo vya takataka.
Okay. Na kwenye vishimo vya takataka.
Kwamba bwana, nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto wa geti kali, naweza kula ugali na kachumbali, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari, kachumbari.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.